Karibu sana, siku nyingine nzuri, tuko na mtu wa Mungu hapa. Kama ambavyo unajua, tuko hapa karibia kila siku tukiwa na mengi ya kujifunza. Mimi na wewe, muda mwingine huwa kuna vitu hatuvijui, so tunakutana na watu ambao wanajua hivyo vitu. Mungu hutumia watu ili kutufikishia message na mafunzo mengi kutoka kwa hao watu, kwa sababu Mungu anafanya kazi na watu. Kwa watu wenyewe ndio hawa ambao watu tunakutana nao. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtu wa Mungu hapa ambaye ana vitu vingi vya kwenda kutufundisha na kutuambia. Yeye ametoka familia zile za kichawi, ushirikina na uganga ule wenyewe kabisa ule, lakini pia amepita mambo mengi sana, changamoto nyingi za kihuduma. Pia mambo ni mengi. Pia nafikiri labda nikuulize swali, ushakutana na mtu ambaye amefunga ndoa alafu siku ya honeymoon dalili za ndoa kuvunjika zinaanzia hapo? Kwa hiyo yeye alikuwa hapo, kwa ni kama ndoa yake ilivunjika siku ya honeymoon. Kwa hiyo nikukaribishe sana tuweze kusikia na kujifunza neno la Mungu na mambo mengine mengi sana. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Naam, naam. Asifiwe sana.
Za uzima, uko vizuri?
Mungu ni mwema kabisa kabisa.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Nimefurahi pia.
Ni siku nzuri ambayo nafikiri unajua Mungu waga anazijuaga siku zote.
Ndio,
Alafu kwa Mungu hamna kitu kigeni.
ndio,
Na nikizungumza habari za Mungu unazijua zaidi. Kwa hata leo mimi na wewe kukaa hapa, Mungu alishagajua.
kweli. Ya, Mungu alipanga.
Hata wewe unayetazama hapo, Mungu alijua kuna siku utatazama hii na utasikiliza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nimefurahi kukutana na wewe. Sasa kwa sehemu tunajuana, lakini kuna watu wako hapa ambao leo ni mara ya kwanza ndo wanakufahamu na kukusikia na kukutazama, wengine wengi mtandaoni, maana mtandaoni watu wako mbalimbali.
Amen. Naam, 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 kabisa.
Unafahamika nani na nafasi yako ni ipi?
Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Jeremiah Mathias Ndutu. Kwa wito wangu niliopewa kwa kalama yangu naitwa Prophet Jeremiah Ndutu. Ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii.
Amen.
Si kwamba ni mapenzi yangu, ni mapenzi ya Bwana yametimia.
So.
Mwenyewe sikuwa nimepanga, lakini Bwana kama tulivyosema aliijua siku ya leo.
Amen.
Ninaomba niwakaribishe, nichukue muda wenu mchache. Tuko hapa kujengana na wengine tunapona kwa kusikia. Kama ilivyo imani, chanzo chake ni kusikia. Hata kupona moyo, chanzo chake usikie neno la kuponya.
Yeah. Amen.
Nimepita kwenye maisha hayo ya moyo kukosa ushirikiano na mwili, kukata tamaa, lakini nilipona nilivyosikia neno la Kristo.
Amen.
Nilipona nilivyosikia neno la faraja. Nilipona nilivyoona shuhuda za watu. Maana yake neno linasema tukamshinda kwa neno la ushuhuda. Mapito yangu yanaweza yakawa ni madogo na kuna mtu yuko nyumbani anapitia makubwa, au mapito yangu yanaweza kuwa ni makubwa kuliko aliye chumbani amejifungia, amepita kwenye mapito yamemnyong'onyesha.
Yeah.
Sasa ili atoke ni lazima ajue kuna mtu aliwahi kutoka.
So.
Tunasomaga Paulo na Sila walifungwa gerezani. Tunafarijika walitoka kwa nguvu za Mungu, lakini iko sababu ya wao kutoka kwenye gereza.
Yeah. Amen.
Ili utoke gerezani kwenye kifungo fulani ni lazima ujue unatokaje na utumwe msaada wa kukutoa.
Okay.
Tuko hapa sasa kusaidiana kwenye yale ambayo tumepitia.
Amen.
Mimi na wewe tumepita.
Yeah.
Sisi ni wanaume. Mpaka hapo ulipo pia hata wewe ndugu mtangazaji una ushuhuda.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa.
Maana yake haujatoka tu kuja kunihoji, na wewe una ushuhuda.
Yeah.
Mtu akisikia ushuhuda wako anasema kumbe hata kaka naye amepita, kumbe hata watumishi wanapita kwenye mambo magumu.
Yeah. Yeah, yeah.
Watumishi wanapita kwenye mambo magumu, japokuwa wanapenda kuwatia moyo.
Sawa sawa.
Na ili mtumishi apate tiba ya jambo fulani ni lazima awe amepita.
Okay, okay.
Amen.
Amen, amen. Nafikiri tuanzie nyuma zaidi.
Naam.
Kule ambako ulikuwa unaishi Usukumani. Wewe ni mtu wa asili ya Kisukuma, si ndio?
Mimi ni asili ya Kisukuma na Kimasai.
Yeah.
Babu yangu mzaa baba alikuwa ni Masai, mama mzaa baba alikuwa ni Msukuma, lakini babu alienda Usukumani Maanake tumekuwa kwenye ile asili ya Usukuma, lakini tuna DNA ya Umasai.
So.
Ndio maana unaona kama nywele zangu zilivyo, maanake ni asili ya Kimasai, utamaduni.
Okay. Ah, sawa. Sawa.
Ili mtu asije akasema mtumishi mbona asili ya Umasai na Usukuma. Maanake nikisema Msukuma mimi ni Mbantu, nimekulia Usukumani.
Yeah, sawa. Sawa.
Asili ambayo ninayo na vitu vingi ninavijua ni vya Usukumani. Umasaini nakuwa najifunza sasa hivi kwa sababu ni asili, wanaishije, wakoje maisha yao, lakini maisha yangu yote nimekuwa Usukumani.
Okay. Yeah. Kabla tujaanza, umegusia nywele kidogo.
Amen.
Nafikiri watu wengi ambao wako hapo litakuwa ni moja kati ya kitu ambacho wanakiuliza au watatamani kuuliza na pengine ukijibu. Unajua kwa sio kawaida sana.
Ndio.
Nafikiri kukuta mtumishi ana rasta.
Ana rasta.
Ana rasta.
Naam.
Hiyo imekaaje? Hebu tuelezee hapo.
Kuwa na rasta sio jambo geni, maana yake kulikuwa kuna Nabii Samueli. Mama yake alisema wala wembe hautopita kichwani mwake.
Yeah.
Maana yake Samueli hakunyolewa nywele toka anazaliwa mpaka anaondolewa duniani.
Okay.
Kuna mtumishi wa Mungu Samsoni amekuwa ana nywele, maana yake malaika alimwambia mama yake wala wembe usipite kichwani mwake.
Okay.
Maana yake Mungu ana sababu na hizi nywele. Si kwa sababu ni chanzo, lakini ana sababu na nywele. Nywele mtu yeyote, hata wewe usipozinyoa nywele zinarefuka.
Okay, okay.
Manake watu wengi wote wana nywele, hazirefuki kwa sababu wanazinyoa.
Yeah. Okay.
Sasa mimi niliamua kuchagua kutokunyoa nywele. Nikatafuta kuna jamii fulani imetengwa, Malastafarian, wanasema wana dini zao, wana kacha yao.
Okay.
Nikasema hawa hawana mtu wa kuwazungumzia, hawana mtu wa kuwatetea, ndio maana wanaishi katika kitengo fulani.
Okay.
Mtu akiwa na nywele anaonekana ni muhuni, lakini uhuni ni tabia ya mtu.
Okay.
Maana yake niko hapa namtumikia Mungu nikiwa na rasta zangu, nadhani unaziona. Hizi ni nywele, inaweza ikatoka au maana yake hii hainitoi kwenye wokovu.
Naziona. Yeah. Ikabaki.
Sasa nywele yangu inamwakilisha Kristo.
Okay.
Maana yake hata wewe nikikupa kuishika, nikwambie shika nywele yangu ili ushike mafanikio yako. Maana yake kila alichonacho mtumishi wa Mungu kiko anointed.
Okay, okay.
Hii nywele sio nywele ya kawaida, lakini ni nywele ya kawaida kwa sababu ni nywele ambayo nimeifuga mwenyewe.
Kwa sio rasta ya kupandikiza.
Sio rasta ya kupandikiza. Hii ni ya kwangu, mpaka sasa hivi ina miaka 7 kichwani mwangu.
Ina miaka 7. Ah, okay.
Maana yake nina amani nayo, na hata nimekuwa nikimuuliza Roho Mtakatifu, je, nitaeleweka kwa watu wako?
Yeah.
Maana yake jibu analonipa, nenda. Kuna sehemu ambapo kila mtu najua ameitiwa watu wake.
Okay.
Kwa mfano niko Arusha, nikitaka kwenda Ngarenaro nikazungumze na vijana, mimi nahudumia sana vijana wanaovuta bangi na kanao, najua nini kinawasababisha wavute.
Okay. Okay.
Maana yake wakiniona nina rasta wanajua mimi ni mvuta bangi mwenzao.
Okay.
Tukikaa utawasaidia kutoka 1, 2, 3. Kuna wengine wanaacha, kuna wengine wanarudi, wana hivyo, yani tunavutana. Kuna mwingine atakuuliza nimeshindwa. Maana yake ili mtu atoke sehemu moja apate mtu wa mfano.
Okay.
Maana yake nikisema mimi nina rasta, mimi sinywi pombe, na namshukuru Mungu kwa kunipa hii neema.
Yeah.
Sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuishi maisha yale ambayo mtu ananitolea mfano mbaya.
Yeah. Mbaya.
Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu alikuwa amepanda kitu chake ndani yangu toka mdogo.
Okay.
Manake nimekuwa ninatenda yale, si mkamilifu kwamba sijawahi kufanya makosa. Lakini yale ya kumpendeza Mungu nimekuwa nikiyaishi sana toka udogo.
Okay.
Manake kuwa na nywele sio uhuni. Uhuni ni tabia ya mtu. Ndio maana unakuta kuna mtu yuko kanisani anafanya vitu vyote vya kanisani, lakini bado ana tabia ambayo haimpendezi Kristo.
Yeah.
Maana yake ile ni tabia, kama ilivyo ngozi zetu hizi ni tabia ya mtu.
Okay. Mm.
Maana yake ili tabia iondokane na wewe ni lazima umuishi Kristo.
Mm. Mm.
Mimi ninamuishi Kristo na nywele zangu, na ninajua taratibu zote na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
Mm.
Siko nje ya utumishi.
Okay, sawa.
Naam.
Umenitajia mifano ya watumishi wawili katika Bible ambao nywele zao hazikutakiwa kukatwa.
Amen.
Umemtaja Samueli, umemtaja na nani?
Samson.
Samson.
Naam.
Lakini kwa wote wale ni kama Mungu alisema na wale watu juu ya nini?
Ndio.
Juu ya zile nywele.
Juu ya zile nywele.
Wewe pia kwako iko hivyo?
Kuna jambo moja duniani.
Ndio.
Bwana amesema ameliumba jambo jipya duniani.
Okay.
Neno la Mungu ni kweli na amina.
Amen.
Maana yake tukifata zile sheria na tamaduni, hata hii jeans niliyovaa tutasema hii haimtukuzi
Mm. Mm. Mungu.
Mungu.
Mm.
Hili ni vazi. Mungu haangalii mavazi.
Okay.
Mungu haangalii muonekano.
Mm.
Angekuwa anaangalia muonekano, Mungu alikuwa anatuma manabii wake waende wakaoe makahaba.
Okay.
Walivyotumwa wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi, walifichwa na kahaba.
Mm.
Maana yake mpaka Biblia inaandika kahaba alikuwa ni kahaba.
Okay.
Lakini mimi sio kibaka, sio mwizi, ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Maana yake nywele kuwa nayo, tunaanzia kwamba nisiende direct kwamba Mungu ameniambia, niende kusema kwamba mimi ni kijana, nimetumwa kwa vijana wengi.
Yeah. Okay.
Ili uwafikie vijana wengi ni lazima ufanane nao.
Okay.
Maana yake Mungu amenipa kibali cha kufanana na vijana wengi walio mtaani.
So,
Wanasema wanatembea watu wawili ikiwa wamepatana.
wamepatana.
Ili wafikie vijana wa jamii hii ni lazima ufanane nao, hata kama sio kwa matendo yao, lakini kwa muonekano wao.
Wow.
Maana yake ni kibali ambacho nimepata kwa Mungu cha kufanana nao.
Okay, sawa. Sasa turudi nyuma zaidi.
Ndio.
Tuanze kwenye mapito ambayo umepitia ambayo yalianza kwenye familia.
Amen.
Wewe ni kama ulitakiwa urithi uganga na uchawi, sijui huko.
Yes.
Hem, tuelezee sasa, turudi kule kwanza. Mm.
Kiukweli mpaka hapa ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya neema yake.
Mm.
Bila kuwa na neema yake nisingekuwa hivi nilivyo.
Amen.
Maana yake tunaweza watumishi wengi tusiseme ukweli kutoka kwenye familia zetu, lakini kwangu mimi imekuwa ni ushuhuda.
Mm. Mm-hmm.
Nasema ushuhuda kwa sababu natoka kwenye familia ambayo
Mm.
toka ninakuwa,
Ungeweka mfukoni. Sio pako pembeni hapo.
yes, amen.
Mm.
Toka ninakuwa nimekuwa najua niko kwenye familia bora na nzuri ambayo ilikuwa ina upendo, ina amani, tuna utajiri wa ng'ombe, tunakunywa maziwa, tunakula chochote ambacho tunakipata.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hakukuwa na upungufu wowote wa chakula. Lakini sasa mimi ni mjukuu wa kwanza kwenye familia ya Mzee Ndutu, na mimi ni mtoto wa mtoto wa kwanza wa ile familia.
Sawa. Sawa.
Maana yake nimekuwa ninajua ninapendwa na bibi.
Sawa.
Maana yake maisha yangu kuanzia utotoni nimekulia kwa bibi toka nikiwa na miaka nadhani 7 au 10.
Mm. Mm.
Maana yake nimekaa kwa bibi. Na bibi alikuwa ananipenda.
Okay.
Ni kawaida ya mabibi wengi kuwapenda wajukuu na kuwaonyesha upendo.
Mm.
Kula chakula special cha bibi ilikuwa ni kawaida yangu.
Sawa.
Wengine wanakula kule, mimi bibi ataniita somewhere, atanipa. Kunywa maziwa yako kwenye kibuyu ni kawaida.
Yeah. Mm.
Niliona ni upendo wa bibi.
Ndio.
Hata nikitoka shule nitafika, bibi ndiye ataniandalia chakula.
Sawa.
Maana yake hakuna mtu alikuwa ananipenda kama bibi.
Bibi. Mm.
Maana yake nilikuwa najua ni upendo wa bibi. Nilikuwa sijui ndani ya ule upendo kuna nini.
Mm.
Okay.
Naandaliwa kuwa nani?
Sawa.
Natengenezewa mazingira gani?
Sawa.
Na sikuwa najua kilichokuwa kinatokea. Sasa nakumbuka ilikuwa ni mwaka 93, 93, 94 kama sijakosea hapo.
Mm. Yeah.
Ni wakati ilikuwa ni Jumamosi.
Mm.
Ilikuwa ni alfajiri kama saa 10. Sijui nilitokaje ndani, lakini unajua Wasukuma wanakuwaga wana boma kubwa sana limezunguka, alafu kuna zizi, alafu kuna geti.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wasukuma wanaita mita. Mita maana yake ni geti kubwa la kutokea ng'ombe na kuingilia, na kuna mlango mwingine mkubwa ambao wanaweza wakapita watu wengine, lakini ya miti.
Mm, sawa. Mageti ya miti. Mm.
Maana yake nilijikuta niko kwenye lile geti kubwa, lakini ninazungumza lugha isiyoeleweka.
Mm. Mm.
Maana yake baba zangu wadogo walitoka ndani kuja kunisikiliza, wakawa wao wanasema huyu anaongea lugha ile ambayo mimi huwa ninazungumza.
Mm.
Maana yake babangu mdogo yeye alikuwa ni ameshasimikwa kuwa mganga.
Okay.
Maana yake kuna muda alikuwa anapandisha mashetani, anakuwa kama ana speak in tongue, lugha ambayo haieleweki, ataongea Kimasai, ataongea hivi, lakini mimi nilikuwa naongea lugha ambayo hawaielewi.
Okay. Sawa.
Hata nilipokuja kunyamaza, waliponiuliza nikawa sina cha kuwaeleza, kwa sababu nilikuwa naona kipindi ninaongea lugha, naona kundi kubwa la wamama ambao nilikuwa ninawajua kule kijijini.
Mm.
Wengine walikuwa ni mama wakwe zao na shangazi zangu.
Okay.
Sasa ninaona nimemuona mama mkwe wake na shangazi fulani, mama mkwe, nimemuona jirani fulani, lakini ni kundi la wanawake.
Yeah.
Kwenye lile kundi sikumuona mtu wa nyumbani kwetu.
Kweli.
Maana yake ilikuwa ni rahisi kusema.
Oh, sawa.
Nilivyoulizwa nikasema babu yupo na bibi yupo na baba mdogo na shangazi zangu baadhi wapo.
Yeah.
Nikasema nilikuwa naona fulani na fulani na fulani na fulani kama walikuwa wanataka kuja kuingia. Maana yake bibi ndiye alikuwa kwanza kusema wale ni wachawi.
Sawa. Ah, sawa.
Ninasemaga fulani na fulani na fulani na fulani ni mchawi.
Mm.
Lakini sasa ilikuwa sio rahisi kuhisi kwamba bibi ni ndiye malkia wa wale watu, kwamba hawa walikuwa wanakuja kwa malkia au walikuwa.
Ah, sawa. Okay.
Sasa ikatokea ile ikawa sasa wanataka kuanza kunichukua sasa.
Mm. Okay.
Nimeshakuwa na bibi sasa akawa anajua mimi nimepandikizwa, nimeshavamiwa na mizimu.
Ile kupiga piga kelele, kuongea zile lugha.
Ile kupiga kelele, kuongea, wanajua huyu ana mizimu. Kwa hiyo wakawa wanashughulika kuinyamazisha ile mizimu ili mimi nisiwe upande wa uganga, nikae upande wao.
Yeah. Mm.
Maana yake nikaanza kuwa nalishwa asali kila usiku.
Wa uchawi.
Unapokwenda kulala unaitwa na bibi.
Mm.
Kuna asali fulani iko kama nta.
Okay.
Ilifika sehemu nikazoea, nikitaka kwenda kulala mbea bibi nta, anachukua kibuyu chake anakuwekea kwenye kiganja, unalamba kwenye kiganja chake.
Okay. Mm. Yeah. Okay.
Ilikuwa ni kawaida, lakini usiku wa manane ilikuwa inakuwa ni shida ule muda.
Mm.
Nadhani ndo ule muda sasa unataka kuchukuliwa, kupelekwa, ndo vurumai ilikuwa inakuja hapa.
Mm. Okay.
Sasa mimi nikawa sijui kama ninagombana nao, lakini ilikuwa ikifika muda bibi anakuwa analalamika kwamba ninampiga.
Okay.
Kwa macho ya kawaida nilikuwa simuoni, na kwa sababu nilikuwa ni mtoto. Maana yake ninapoanza kunena kwa ile lugha, ninakuwa nina nguvu nyingine inakinzana na nguvu yao, wanashindwa kunipeleka.
Mm. Mm. Okay. Sawa.
Lakini mara nyingi nilikuwa nikitoka Jumamosi na Jumapili nilikuwa nachunga ng'ombe mimi, ndama na mbuzi.
Mm. Okay. Sawa.
Lakini nilikuwa najikuta ninakokwenda kuchunga nilikuwa kama nafatwa na umati wa kwa lugha nzuri kama misukule wanakufata, lakini unawaona kupoza.
Mm. Wanakufuata. Mm.
Tumekwenda ikawa inatokea ile mara kwa mara, miaka mingi imekwenda, mnaweza mkawa mnakula ile usiku, mnaona kama nyota inatoka juu inakuja kuanguka uwanjani.
Yeah. Sawa. Uwanja upi?
Nyumbani tumekaa kama hapa tunazungumza mimi na wewe, usiku nyota inatoka inawaka moto inakuja inaanguka uwanjani.
Kwenu pale. Mm. Okay. Mm.
Unawauliza baba zako wadogo, ba mdogo, mbona nimeona kama nyota kwa Kisukuma sasa eh?
Yeah. Yeah.
Nabona sonda ikayagwaha, yani nimeona nyota imeanguka alafu inawaka moto, wewe umeiona? Anasema hamna. Anakwambia wewe kula ushibe ukalale.
Ah, sawa.
Kawaida sasa kuwa kunaona mioto kanda ya ziwa, tukisema chenge unaielewa, yani moto kama zile za kwenye zile movie za kifalme, unaonaga watu wameshika kama fimbo alafu juu kuna waka moto kama kijinga maana unakiona kile kinawaka hivi alafu kinazimika.
Cheni. Kama kijinga fulani. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida. Sasa nikawa kama ninazoeshwa kuona yale maajabu,
Yeah. Okay.
kuona ni mtu anakuja anatembea alafu anapotea hapa, ilikawa ni kawaida.
Mm. Sawa.
Unamuona kabisa yule ni fulani, mbona kama nimemuona shangazi anatoka hivi alafu yeye bado amekaa hapa.
Mm. Yeah.
Manake yani unaona vitu vya ajabu, kwa ikafika sehemu unavizoea. Ukitoka usiku kukutana na majitu marefu
Mm.
kama yale makata wanatembea wamevaa mamiti, watu warefu wale, kuwaona watu wa vile warefu wamesimama mbele yako, alafu ukigeuka nyuma unamuona ule wakati unakwenda shule alfajiri, utakutana na vile vitu, kwa ikajikuta nimevizoea.
Wow, sawa. Yeah. Okay.
Hata ukirudi ukija kumwambia bibi, anakwambia vile siku nyingine usivikimbie.
Usivikimbie tena.
Ukikimbia utalikuta limetokea mbele yako. Wewe ukiliona mbele, wewe nenda tu litakupisha.
Mm.
Na ilikuwa ni kawaida.
Ah, sawa.
Sasa ni unakutana nalo baada ya mwezi, miezi miwili, unakutana nalo asubuhi, kuna umande, huwezi kupita kwenye nyasi, inabidi upambane nalo.
Yeah.
Na kweli ukitembea ukikaribia mbele haulioni, ila ukigeuka nyuma unaliona linaenda ambako wewe unatoka.
Okay. Mm.
Ikawa ni kawaida. Kwa nini nasema nilikuwa nazoeshwa kuona?
Sawa.
Baada ya kupata neema sasa ndio nikawa najua kumbe yale mambo yalikuwa ni halisi, nilikuwa ninazoeshwa ili niyazoee.
Mm. Okay.
Maana yake tumekwenda hivyo. Ikafika sehemu sasa nilivyoshindikanika kulisishwa.
Mm.
Ilikuwa ni kawaida kupewa mtama, unawekewa mtama ili ushike, unashika huku na huku, alafu unaambiwa ukaumwage.
Mtap. Yeah. Yeah. Mm.
Kuna vinyumba vya mashetani vilikuwepo, unaambiwa nenda ukamwage. Au mwezi ukichomoza ukiwa mdogo, wewe ndio unapiga ngoma, unaambiwa fulani, mwezi umeonekana, piga ngoma.
Mm.
Maana yake unapiga ngoma, ukipiga ngoma unaona mpaka ng'ombe zizini zimesimama.
Sasa tulia.
Kama ndio usiku ng'ombe huwa wanalala, lakini zikisikia ile ngoma ng'ombe zinanyanyuka kama zinajua ngoma ni nini.
Eh. Ni kama zinajua ngoma ni nini.
Kwa sisi tulikuwa tunafurahia ile, unapiga ngoma, unapiga ngoma, unachukua maziwa, utamwaga, utamwaga, wewe ndio unamwaga.
Okay. Sawa. Mm.
Unakwenda zizini unazimwagia ng'ombe, unajua zinalukaluka kama anavyolukaluka ndama mdogo ng'ombe. Kwa yale maajabu tumekuwa tumeyazoea, ni kawaida.
Okay.
Sasa unakuwa umezoea, unaona hivi vitu ni kawaida, ni matambiko, labda ni mila, lakini ndani ya ile mila ndio kulikuwa kuna ule uchawi uliokithiri.
Mm. Okay.
Sio kitu chepesi kukisema kwamba kuwa na malkia.
Mm.
Tukisema malkia wa uchawi ni mtu mkubwa.
Mm. Sawa sawa.
Malkia wa anayeongoza himaya fulani ni mkubwa.
Mm. Okay.
Tumeenda hivyo, ilifika sehemu mimi na bibi tukakosana.
Ukiwa mdogo vile vile.
Nikiwa nimeshakuwa sasa mkubwa, niko darasa la 6, bibi akanikataa.
Mm. Ilikuwaje?
Siku hiyo ilikuwa nakumbuka, ilikuwa ni Jumamosi.
Mm.
Nilikuwa natoka shambani.
Mhm.
Unajua ni kawaida ya familia kuamka kwenda shambani.
Yeah.
Afu mkishamaliza kulima, wanachimba mihogo. Manake kurudi nyumbani msirudi tupu.
Yeah, okay.
Mimi nikarudi nimebeba kalai la miogo.
Mm.
Ile nafika nyumbani
Mm.
Bibi yangu nimemwacha shambani, lakini nilimkuta nyumbani.
Okay. Ulitembea taratibu au ilikuwaje?
Sio taratibu, mimi ndo nimekuwa wa kwanza kufika nyumbani.
Okay.
Maana yake nimekuwa wa kwanza kupakia ile mihogo na kurudi. Maana yake ilikuwa ni lazima nije nyumbani alafu niende nikamsaidie babu kubeba jembe.
Mm.
Babu alikuwa tayari ni mtu mzima, alikuwa anapenda kwenda na jembe na panga na fimbo.
Okay.
Unajua asili ya Masai anavyotembea.
Sawa. Yeah. Yeah.
Maana yake ilikuwa lazima mimi nikifika nyumbani niende nikamsaidie kubeba jembe lake, turudi nyumbani tunaongea.
Yeah. Sawa sawa.
Maana yake ilikuwa mimi ni lazima nikimbie kuja kumwaga mizigo yangu ili nirudi kwenda kumsaidia babu.
Urudi tena. Sawa.
Ile narudi namkuta bibi yangu yuko nyumbani, yuko kwenye mlango
Mm. Ndo ile ndo mara ya kwanza unapeleka vile vitu vya kwanza kabla ya kurudi.
kabla ya kurudi.
Sawa.
Nimefika namkuta. Sasa namkuta lakini hayuko kwenye hali ile ya kawaida kama bibi.
Mm.
Maana yake namuona lakini nastaajabu, bibi nimemwacha
Shambani.
shambani, tena ndiye amenisaidia kupanga miogo kwenye kalai na kunitwisha.
Yeah.
Sasa huku pale pale kama kuna nguvu fulani ikaniingia, mimi nikaanza kuongea ile lugha yangu.
Mm. Okay.
Maana yake tukaanza kukimbizana.
Ah, sawa.
Maana yake tunakimbizana, wengine sasa wakawa wamefika, hawaoni tunakimbizana na nani, ila wananiona mimi peke yangu nakimbia, tunazungushana pale.
Mm. Okay. Peke yako. Mm.
Baadaye akaingia kama anaingia ndani, maana yake anaingia ndani, alafu alivyoingia ndani nataka kuingia, bibi yangu sasa halisi ambaye nimemwacha shambani ananiita.
Mm. Okay.
Ananiita mwana Ndutu, yani wewe mzee Ndutu.
Mm.
Maana yake jina ni la babu yangu, ndiye alikuwa anaitwa Jeremiah Ndutu.
Oh, sawa. Sawa.
Maana yake ananiita mwana Ndutu. Nageuka namuona ni bibi yangu.
Mm.
Nikarudi sasa kwenye ile hali ya kawaida.
Okay.
Na sasa nastaajabu, mbona nimemuona?
Mhm.
Sijawahi kuona wabibi kama ni mapacha.
Yeah.
Najua bibi yangu ni mmoja, unajua ni bibi.
Yeah.
Nikatoka ninalia kwa ule uchungu, nikaenda nikamkumbatia bibi yangu, na yeye akanikumbatia.
Mm. Okay.
Hakuniuliza kitu, akaniambia kaniletee maji ninywe.
Mm. Okay.
Nikaenda nikamletea maji, lakini babu yangu akaniita, akaniuliza imekuwaje?
Mm. Mm. Mhm.
Nikamweleza nimekuja mimi, nimemwaga hapa mihogo, lakini ile nataka kuondoka nikamuona mtu anafanana. Sasa usemi direct kwamba ni nani, nimemuona mtu anafanana na bibi anatoka ndani, lakini alikuwa kwenye hali isiyokuwa ya kawaida.
Ni bibi. Yeah.
Akaniangalia, akaniambia sawa, usimwambie mtu, ukisema utakufa.
Mm. Okay. Mm. Sawa.
Usimwambie mtu, hata yeye
Usimwambie.
usimwambie hujaona kitu. Ni kawaida.
Mm.
Sasa unajua ukiambiwa hivyo hausemi, hata alivyokuuliza mwambia mimi bibi sijui.
Yeah. Eh.
Na ilikuwaje ulikuwa unaongea manini? Akamwambia mimi sijui nini huwa kinatokea.
Mm.
Baada ya hiyo sasa tukawa mimi na bibi kama tunavutana.
Mm.
Yaani ule upendo wa mwanzo ukawa unaenda unapungua. Hata ukifanya kitu atakukaripia, hakupigi, lakini ikifika usiku utasumbuka sasa.
Eh.
Kama kuna vitu vinakufata kuja kukusumbua, kuja kukunini.
Okay. Sawa.
Asubuhi ukisema hakuna mtu anakusikiliza.
Eh.
Wanakuambia hapa wachawi hawawezi kuingia kwa sababu tumezindika, kuna mganga yupo hapa, kwa hiyo mchawi hawezi.
Okay. Mm. Kusogea.
Hiyo inawezekana ni ndoto zako unakuwa unaota.
Okay.
Kwa hiyo tukakua, tukaenda, nikawa najua ni ndoto ni nini.
Mm.
Na kipindi hiko tulikuwa tunasali kawaida, maanake tumezaliwa kwenye Ukristo ule wa kawaida.
Ndio. Okay.
Baada ya saa ya hiyo kutokea, tukawa hatuelewani na bibi.
Mm.
Baba yangu akawa ametoka mjini kuja kusalimia kwa wazazi wake.
Sawa.
Siku amefika, Anaambiwa Matia, babangu anaitwa Matias, ukiwa unataka kuondoka uondoke na mtoto wako.